Wanaume, jipangeni sawa sawa kulingana na wakati tulio nao. Haya ni majukumu natakiwa ni watwishe, na sio mimi bali ni Mungu. Hivi munafikiri nini kuhusu ulimwengu wa leo? Hivi munawaza nini kuhusiana na ulimwengu wa leo? Je, Mungu aliwaamini kama akina nani? Je, kweli mumesahau majukumu yenu? Kweli mumeapuuza majukumu yenu? Mumegeukia njia nyingine, mumeacha kusudi mliloumbwa kwalo, mpaka wanawake wanaingilia kati kwa sababu mumetulia kimya, na wanaoinuka wanapigwa vita. Badala ya kuwa na wivu, badala ya kushtuka, musimame sawa sawa ili musaidizane katika kazi. Inasikitisha sana, kila mtu anaangalia familia yake. Aye, aye,
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
shitukeni jamani,
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
jueni majukumu yenu, tazameni kazi yenu.
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
Nikisoma maandiko naangalia Paulo anasema kwamba msiwasahau wale akina Sintike walioshindania injili pamoja nami, ndio walikuwepo wanaume akina Timotheo na wengine waliopendeza moyo wa Paulo. Lakini bado kwa nini musikave nafasi yenu sawa sawa? Naimba wimbo huu ili kuamsha akili, kujua muna majukumu makubwa sana. Ulimwengu unazama. Je, ninyi munafikiria nini? Ai,
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
jamani, kumbukeni,
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
mbona mmeaminiwa sana?
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
Naye angalia majamaa yaliyoandikwa kwenye Biblia yalikuwa yakiamua sawa sawa, yakiamua kuyaishi maneno ya Mungu, yanakuwa yamejipanga kupoteza vyote. Ndiyo maana unaona kuna wengine walilala kwenye mapango, wengine waliuawa vibaya, wengine walikatwa kwa misumeno. Yeremia mwanaume alitabiri akasema, jamani, Mungu atabaribu mahali hapa. Ina maana ujumbe huu alitabiri kanisani na wachungaji na manabii wakasema, Yeremia, hakika unatakiwa kufa. Na hawa ni wale wale wanaume waliomwambia Yeremia, unatakiwa kufa kwa sababu umetabiri mahali hapa pataharibiwa. Jamani, inaumiza. Sasa vijana wamegeuka, macho yao yamejaa tamaa tu, macho yao yamejaa majukumu mengine, macho yao yamejaa fedha. Tumebadilishana uhai wetu na vitu vinavyoharibika. Mimi nikutie moyo.
Kuweko akina Yeremia waliosema na ilaniwe siku niliyozaliwa mimi, na iwe giza siku niliyozaliwa. Ujumbe huo huo akapata Ayubu, akasema pia na ilaniwe siku niliyozaliwa. Sio kwamba alikuwa anasema na ilaniwe tu, aliona majukumu alionayo ni mazito sana. Mwanaume hujaumbwa kiwepesi, hebu rudi kwenye asili yako, ujue una nguvu gani. We mwanaume wewe, mwanaume wewe, mwanaume wewe,
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu maalum.
hebu jiheshimu wewe,
Wanaume mmeumbwa kwa jukumu Wanaume mmeumbwa kwa jukumu
rudi kwenye asili yako. Mbona dunia inazama sana?
Mmeumbwa kwa jukumu
Mbona dunia inaangamia?
Mmeumbwa kwa jukumu
Nanyi munachangia sana,
Mmeumbwa kwa jukumu
kwa sababu muna unafiki mwingi sana. Wanaume zamani walikuwa sio wanafiki, walikuwa wakinyosha maelezo, lakini leo hii wanaume hawa hawa wanapindisha maneno ili apate chakula, na ndiyo maana dunia inaharibika na nchi inaingia pabaya. Nakwambia mwanaume, deni liko juu